Nafsi ya kijana huyu. Achia nafsi yake, achia mwili wake. Chukua magonjwa yako, ondoka nayo. Kusanya watu, kusanya. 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 Geuza huko. Mwachie. Achia hatima yake, achia maisha yake. Achia maisha yake upesi. Kimbia upesi. Unafanya nini humo ndani? Unafanya nini humo? Unafanya nini humo? Ninaiamuru ewe roho chafu kutoka kuzimu uliyekaa ndani ya mwili wa kijana huyu. Umeweka makao kwenye tumbo lake. Umeweka makao kwenye viuno vyake. Ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ewe roho ya kichawi, ninawachoma katika jina la Yesu. Fire! Fire kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire! Achia akili yake. Kuifungia akili yake. Kule naitoa. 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 Naitoa kwenye hilo kaburi ambako akili yake umeiweka. Ndio. 1, 2, 3. Ninaichomoa katika jina la Yesu. Toka. Achia akili yake. Achia. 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 Toka, toka. Achia akili yake. Kusanya na uondoke. Kusanya. Leo ni mwisho na nyota yake uirudishe hapa. Sasa hivi nyota yake. Rudisha nyota yake sasa hivi, wala sio kesho. Muda huu. Muda huu. Muda huu. Muda huu. Muda huu. Muda huu nasema. Nasema muda huu. Nasema muda huu. Irudishe. Upesi. Kimbieni. Haraka haraka. Kimbia. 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 Kimbia sana, kimbia. Ongeza spidi. Ongeza spidi. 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 Ongeza spidi, ongeza spidi. Ongeza spidi. Ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Ongeza spidi. Ongeza spidi. Njoo. Ongeza spidi. Ongeza spidi.
Mimi ni mgonjwa wa mwili mzima, na pressure na mapafu, sihemi vizuri, macho yananiuma na uvimbe kwenye kizazi, kibofu cha mkojo na figo, miguu inanivimba.
Mwili mzima unaumwa, pressure, makorokoro yote. Mapafu yame vizuri, macho yanakuuma. Vimbe kwenye kizazi. Na figo na kila kitu.
Figo na kila kitu.
Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu. Yaani mimi mpaka nakuja kwako nilikuwa nakuona kwenye YouTube jinsi watu wanavyofunguliwa, ehe.
Kwenye YouTube.
Ndio nikawa nafuatilia maombi yako kila siku, na kuna maombi nafuatilia yale ya kufungua sijui nini mara mbili nafuatilia. Nikavutiwa nikasema nitakutafuta nije kwa sababu mimi ni mgonjwa wa muda mrefu. Nimeenda makanisa mengi.
Muda mrefu sana. Miaka muda gani? Kwa muda gani?
Haya magonjwa yamenisumbua tangu mwaka 2010.
2012. 10, 2010.
2010. Na pressure mimi
Hospitali wamesema vitu umeviona, document unazo.
vyote nazo, na pressure mimi, vidonda vya tumbo navyo mimi.
Kweli huyu atemeke huyu.
Macho navaa miwani sasa hivi, lakini pressure ikiwa juu na macho na yenyewe yanazidi.
Azidi uone.
Yanazidi, ehe, na uvimbe wa tumbo.
Uvimbe wa tumbo.
Mapafu hayasemi vizuri kwa sababu na pressure. Nikilala usiku na koroma au nikilala na koroma nakosa pumzi. Mtu mmoja huyo na shida ya figo.
Mtu mmoja huyo.
Na miguu inanivimba sana.
Leo umepona. Yesu amekuponya.
Amen.
Figo yako nimeitengeneza. Mungu aliyetengeneza figo leo nimeirekebisha figo yako. Natangaza figo yako kuanzia leo ikawe ni mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Na magonjwa yote uliyoambiwa hospitali na kutuma kesho nenda kapime. Kafanye check up kama ulivyofanya mwanzo. Alafu Jumapili utuletee majibu. Nenda kafanikiwe. Kwa jina la Yesu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Kwa jina la Yesu.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko Mungu Baba,
Yuko Mungu mbinguni ayasikiaye maombi yetu.
yuko Mungu,
Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba.
Mume wako mna muda gani?
Be
Mna muda gani na mume?
miaka mingi kama 20.
20. Umepata mtoto mmoja.
Mimi sina.
Uti wa mgongo, uti wa mgongo, toka. Uti wa mgongo. Katika uti wa mgongo hapo, toka. Kwa nini? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Sogeze. Sogeze. Kwa nini unamtesa? Hospitali wanasemaje?
Wameshamfanyia operation zaidi mara 4.
Kuondoa uvimbe. Lakini hamna kitu.
Hamna kitu.
Unataka wewe mganga, unataka nini? Eh? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Eh? Nani amekutuma? Amekutuma nani? Nani amekutuma? Hautaki kusema aliyekutuma eh? Kuanzia sasa ninaondoa uchawi uliokuwa umewatenganisha watu hawa katika jina la Yesu, kwamba wasiwe na uzao. Kila uchawi wowote wa kipepo, wa kichawi, wa kiganga na wa kishirikina uliokuwa umesimama kati yao kuzuia wasipate mtoto wao katika ndoa yao yenye miaka 20 sasa. Kuanzia leo ninapiga hiyo laana kwa jina la Yesu. Mzee, unaumwa na wewe?
Miguu, alafu usiku nimelala sipumui vizuri.
Upumui vizuri.
Alafu masikio sikii vizuri.
Masikio sikii vizuri.
Ndio.
Kwa jina la Yesu. Sogeza kidogo. Mwachie. Kwa jina la Yesu ninaondoa kiza kwenye masikio yako. Naachilia upako kuwa mzima. Nataka uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kanyaga miguu yako chini. Unasikia nini kwenye miguu?
Naenda vizuri.
Unaendelea vizuri. Unaenda vizuri. Kanyaga tena. Yes. Asante. Amina. Kama ulivyorusha umesema endelea vizuri, ukawe mzima na mwili wako wote ukawe na afya njema katika jina la Yesu. Nenda kafanya. Aya, kimbia. Chukua na wenzio ondoke nao. Chukua na wenzio wote ondoke nao. Chukua wote. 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 Chukua wote, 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 wote. Wote. Toka kwa jina la Yesu. Nenda jehanamu ya moto na nafsi yake usimtese tena. Beba. Beba. Beba, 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 beba. Na mtoko mliko mweka. Toka, toka. Jesus. Muinue tena, muinue tena. Muinue. Toka huko ulikowekwa. Toka kwa jina la Yesu. Huko ulikowekwa. Ninakutoa ulikowekwa. Na huo uchawi wote na uchoma moto. Na uchoma. Na uchoma leo. Katika jina la Yesu. Funguka. In Jesus mighty name.
Naitwa Irene Kimaro. Namshukuru sana Bwana Yesu wa madhabahu hii. Nimekaa jobless kwa karibia miaka 3. Nikajaribu biashara zikashindikana. Namshukuru Mungu baada ya kutumia sabuni, na naweza kusema baada ya kuingia kwenye madhabahu hii, kampuni ambayo nimeacha kazi miaka 9 iliyopita.
Miaka 9 iliyopita.
Yes. Yeah. Wakapata kazi moja kubwa sana, wakanahitaji mtu wa operations. Kama mliona wiki hii Alhamisi na Ijumaa kulikuwa kuna meli kubwa sana ya watalii. Mimi niko kwenye tourism. Ikawa wana wageni wanataka kufanyiwa program mbalimbali, wakafanya tourism Dar es Salaam, Bagamoyo. Kwa hiyo yule bosi akanitafuta, akaniita, akaniambia Irene, na meli ina watu zaidi ya 1000. Naomba uje unisaidie, najua hizi kazi unaweza. Kweli nikaenda, nikamfanyia kazi. Katika miaka 3 mfululizo hizo meli zimekuja, hajawahi kufanya kazi perfect kama niliyoifanya mimi.
Wow. Kuna jirani yako ana wivu apige makofi. Sijui kwa nini apige makofi. Wanaopiga makofi na wenyewe wakatafutwa katika jina la Yesu aliye hai.
Anasema katika meli zote alizokwisha kufanya, hakuna meli ambayo iliisha ikaisha salama.
Kwa hiyo mimi nimefanya kazi, hakuna complain hata moja zaidi ya kupongezwa. Kwa hiyo jana nikaenda ofisini kufaili ripoti yangu, nikamaliza, nikamkabidhi ripoti.
Wow.
Baada ya pale akaniita tena ofisini, akaniambia nakuomba kama utahitaji kazi, naomba uje kuwa operations manager wa ofisini kwangu.
Jirani yako ana wivu, mbona apige makofi? Mwambie jirani, acha wivu wewe, pigia Yesu makofi, ametenda kwa jirani yako. Aliyetenda kwa huyu akatenda na kwako. Ule upako wa sabuni ukafanya na kwako kaonekane.
Yesu ainuliwe. Kwa majina naitwa Mary Laurent Mbuta. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Karmeli. Nilimwalika huyu dada ambaye ni mdogo wangu kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa haamini. Siku aliyochukua hatua imani na kukanyaga kwenye hii madhabahu, alikuwa na mambo mengi ambayo alitamani labda mueleze nabii baada ya kuona naye uso kwa uso. Lakini alipoingia ofisini, kile ambacho alikuwa amekuja nacho yeye sicho alichotamkiwa.
Kitu gani kimetokea?
Namshukuru Mungu amenibariki, nimepata mtoto na nimeolewa.
Umepata mtoto na umeolewa, kuna mtoto ndani ya ndoa. Simpe Yesu makofi kanisa. Kwa ndio umekuja na sadaka ya shukrani. Mungu akubariki sana na Bwana akufanikishe katika jina la Yesu. Nenda ukapate shuhuda zingine nyingi kuliko hizo katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Damian William, natoka zangu Bukoba huku Kagera.
Bukoba Kagera.
Nilikuja huku baada ya kuona nani ukifanya maajabu YouTube hapo. Ikasema huyu mwanaume lazima nimfuate. Baada ya kuja huku nilikuwa sina sehemu ya kuishi wala ya kusema kwamba nitafikia. Nikaja nikafika nani Goba hapo. Nikashikwa na security, askari wa ulinzi.
Haya. Haya mpo. Tupo. Nasikia kingenge kingi kinakuja kuja fikita Goma. Security wa ulinzi hao, tuendelee.
Baada ya kunishika nikawaelezea kwamba nakuja huku. Akanipatia sehemu ya kulala. Baada ya hapo siku ya Jumatano jioni ndo nikaja huku. Lakini nilikuwa na shauku ya kuona, sikupata bahati ya kuona. Baada ya kuondoka hapo, mkubwa wao wa kazi akaja akanipatia kazi.
Amina.
Mimi sijaelewa hapa. Yaani ulipotoka ibadani, uliporudi kwa yule nani?
Mwanaidi.
Yule Mwanaidi, akaja bosi wake
Yeah. wa kazi mkubwa kabisa, mkuu wa kampuni.
Wa kampuni yao ya ulinzi hiyo. Akakupa kazi.
Akauliza hivi huyu ni nani, mbona namkuta hapa? Yule mwanamama akasema au huyu kijana anatusaidia sana, tunalala naye hapa. Kwa hiyo sio mbaya, tukampatia kazi. Sasa hivi na kazi.
Wow.
Hallelujah.
Mungu aliyeitendea imani ya kijana huyu aitendee kazi na imani yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Nabii na Father Enoch Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa.
Kalimeri Band na mwimbaji mkongwe Martha Mwaipaja atakuwepo siku zote kusifu na kuabudu.
Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza, amenitengeneza huyu baba.
Muda ni saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni. Karibu ushuhudie matendo makuu ya Mungu kupitia mtumishi wake Nabii Dr. Enoch Mwasambogo.
Wakati wengine wanaona kushindwa, wewe ukaone kufanikiwa.
When others see failure, May you see success.
Wakati wengine wanaona kufa, wewe uone kuishi.
When others see death, May you see life.
Wakati wengine wanaona kuharibikiwa, wewe uone kufanikiwa.
When others see destruction, May you see.
Nilikuwa natumia dawa za ukimwi. Lakini nikaenda nikapima mwezi wa 4 nikakutwa sina ugonjwa.
Yes!
Sasa sina kansa.
Mwaka 2016 nyama zimeisha, mgongo haufanyi kazi, katoka Tanga nikaja huko.
Umetoka Tanga umekuja huko. Ametoka Tanga amekuja kwenye maombi.
Kwa sababu ni Zoea kila baada ya miaka 6 ndio napata mtoto. Mlisema utapata miujiza usiyotarajia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kipindi hicho na mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito na nimepata mtoto wa kiume.
Wow.
Ile hali ya kuona majeneza, ile hali ya kusikia kufa Kukata tamaa hamna, nilikuwa siwezi kuoga, siwezi kufanya chochote, mimi nakaa nafikiria
Kufa haipo tena. Hamna Shout wapigwe.
Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enoki Mwasambogo.